Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, leo ni siku nyingine na huu ni wakati mwingine kabisa. Hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Siku hii ya leo ama siku hii ya Jumapili ya leo, Jumapili njema kabisa, basi kamera yetu mwandishi imemulika kunako viunga vya Young Africans, ambapo hapa inakutana mtu mzima kuitwa Pacome Zouzoua. Hilo jina bwana, kila ukitajiwa na imani utakuwa unakumbuka balaa ambalo amelifanya katika NBC, yani katika ligi ya ndani ya Tanzania na katika klabu bingwa Afrika. Huyu si mwingine ni moja ya mshambuliaji kutoka katika klabu ya Young Africans ambaye kwa sasa anafanya poa, anafanya vyema kabisa. Sasa kunani huko Young Africans? Nisikilize kwa makini na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa niweze kuletea undani wa taarifa hii, na bila kusahau ya kwamba hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Sasa bila kupoteza muda ni kwamba wakati mjadala wa kutojulikana kwa Pacome Zouzoua kwa Ivory Coast ukiwa unapamba moto kwa mashabiki kushambuliana, kocha Mfaransa aliyempandisha kiungo huyo amecheka kwa dharau kisha akafafanua kila kitu. Sasa kocha wa ASEC Mimosas Julien Chevalier amesema kama kuna mtu ametamka Pacome hajulikani Ivory Coast, hayo ni mawazo yake na sio watu wanaofuatilia soka la nchi hiyo hapo ndani. Chevalier amesema anaheshimu mawazo ya watu, lakini hawezi kubaliana hoja kwamba kiungo huyo hajulikani wakati ndiye mchezaji bora wa ligi kuu nchini humo, akiibeba ASEC Mimosas kwenye mashindano yote kabla ya kusajiliwa na klabu ya Young Africans. Kocha huyo alisema hatua ya kiungo huyo kujumuishwa kwenye kikosi cha taifa cha awali kuelekea fainali za mataifa Afrika zinazofanyika nchini humo pia ni ishara ya ukubwa wa Pacome. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema, nami na nukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba kama kuna mtu amesema hivyo, labda hafuatilii mambo ya soka. Sidhani kama amesema kitu sahihi juu ya Zouzoua kwa hapa Ivory Coast. Watu wa hapa wanapenda soka sana, angalia wanavyoumia na matokeo ya timu ya taifa. Hao watu wanashindwaje kumjua mchezaji bora wa ligi hapa? Alihoji Chevalier na kuongeza, nadhani alistahili kubaki timu ya taifa. Naona jinsi mashabiki hapa wanaumia na kikosi cha taifa hili licha ya kuwa na wachezaji wakubwa wanaocheza Ulaya. Huu ni wakati wa wachezaji wanaocheza ligi ndani na hata hapa Afrika kupewa nafasi pia. Mwisho kumnukuu. Lakini kuna video ilisambaa waziri wa utamaduni na sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro akizungumza na waziri wa michezo wa Ivory Coast na kumuulizia Pacome. Waziri huyo ambaye alibaki akishangaa na kuhoji Pacome ndio nani? Design kama vile waziri huyo alikuwa hamfahamu mchezaji huyo ambaye anafanya vizuri tangu alipokuwa na klabu ya ASEC Mimosas, lakini pia kuweza kuchukuliwa ama kutimkia katika Jangwani kule ndani ya Young Africans. Ilishangaza watu wengi sana na mashabiki wa soka ya kwamba waziri huyo kutoka nchi hiyo ya Ivory Coast hamfahamu kabisa Pacome Zouzoua ambaye ametoka katika klabu ya ASEC Mimosas ambayo ipo hapo hapo Ivory Coast. Hii ni kamera mwandishi ambayo tukaona tukumulikie kile ambacho ulikuwa ukifahamu, na ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kufahamu ya kwamba ni kwa nini basi tetesi hizo zilizuka, lakini ukiachana hayo ni kitu gani ambacho kinaendelea. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.